Refresh.
Tunaye pia Sister P on Refresh. And yes, as I told you, leo tuna throwback way back. Since it's Thursday na siku yenyewe inaturuhusu, it's been a while mashabiki wa Sister P hawajamsikia. Muda sasa umepita na kuna vingi watu wangependa wafahamu kuhusu muziki wake na maisha yake mengine kama msanii. Ukimya wa Sister P umesababishwa na nini? Tuanzie hapo kwanza. Na vipi kuhusu comeback yake kwa sasa? Plans ziko vipi?
Ni ukweli katika harakati za kimziki hamjaniona muda mrefu, lakini nilikuwa kama nimesimama kidogo hivi, kulikuwa kuna mambo yangu nafanya. Lakini sasa hivi nafikiri nimemaliza, ndo nahitaji kurudi katika game. Lakini ukimya wangu ulikuwa unasababishwa na mambo yangu ambayo nilikuwa nafanya mengine nje ya muziki.
Kuna stories zinazoendelea mitaani kwamba Sister P amepata mtoto na pengine hiyo ndo sababu kubwa Sister P ameamua kuslow down kwenye muziki. Kuna ukweli wowote juu ya issue hii?
Mtoto yupo mmoja wa kiume, ana miaka 4, anaitwa Nathan, ila wengi wanapenda kumuita Nathan wa P kwa sababu unavyomuona mambo yake kama mama yake, mjanja mjanja afu hatari.
Lakini pia on Refresh, Sister P amezungumzia kuhusu muziki wa sasa hivi. Amezungumzia tofauti ya muziki wa kitambo na muziki wa sasa hivi, wasanii wa kitambo na wasanii wa sasa hivi kwenye muziki wa kizazi kipya wa Bongo Flava.
Utofauti upo mkubwa tu. Kipindi kile sisi tulikuwa tunafanya kazi enzi zile. Sasa hivi naona watoto wanafanya biashara. Muziki sasa hivi umekuwa biashara tofauti na kazi. Sisi tulikuwa tunafanya kazi tunaingiza kipato sawa, lakini sasa hivi biashara imekuwa kubwa sana, watoto wanalipua tu. Mtu anafanya kazi leo, kesho kaitoa. Studio zimekuwa nyingi, wasanii wamekuwa kibao, wengine wanakuwa kama wanazingua hivi, tofauti na kipindi chetu sisi katika kutoka ulikuwa ufanye uache kazi ufanye kazi, lakini sasa hivi mtu ukiamua tu umetoka huko nyumbani, umeamka unaenda zako studio unatia vocal, nyimbo kesho inatoka na watu wanaisikiliza kama kawa, lakini ni juu ya forcing. Kwa hiyo enzi zetu ndio ilikuwa kazi, lakini sasa hivi kama wanavyodai wenyewe biashara. Kwa hiyo kipindi kile game ndio lilikuwa lenyewe. Ya, wapo wanaozingua na wapo wanaofanya kweli. Sio wote. Yaani wanaozingua sio wote. Kuna wengine wanazingua afu kuna wengine wanafanya kweli. Tunawaona wanaofanya kweli tunawaona, na wanaozingua pia tunawaona. Lakini sio wote wanaoharibu. Ila wengine wanazingua kiukweli. Kwa sababu sasa hivi kila mtu anataka awe msanii, kila mtu anataka awe msanii. Wakati Afande alishaimba akasema tukiwa wote wasanii nani atamshabikia mwenzie? Hivyo yani.
Wanazingua kivipi yani? Hawajui kuimba au?
Hii hawajui kuimba, wanabebana bebana tu. Yaani hawajui kuimba. Studio zinafichi zinabeba watu wengi sana humo ndani. Mtu akitoka unamuona mtu, kumbe ungekuwepo wakati anafanya kazi huku, ndio ungeona kweli kuna watu wanaingilia hii game.
Sio hivyo tu, Sister P kama msanii wa kike wa rap from way back ni miongoni mwa wasanii wa kwanza wa kike kufanya muziki wa hip hop, by the way. And on Refresh amezungumzia wasanii wa kike wanaofanya hip hop kwa sasa hivi. Tofauti ya muziki wa hip hop kwa upande wa wasanii wa kike wa sasa hivi na wa zamani ni ipi?
Game lao liko vizuri sana, lakini but wao wanachofanya sio cha kitizii. Wanafanya kitu cha nje. Wanachukua mziki wa nje sasa hivi wameuhamisha, wameuleta Tanzania. Kwa tofauti na mtu kama mimi. Mimi hata sasa hivi ukisikiza ngoma yangu ina ladha za kitizii halafu ni kali. Yaani Mnyamwezi anacheza, Mtanzania anacheza. Lakini tofauti na wale watoto sasa hivi wameuchukua muziki, yani unaimba Kinyamwezi sana, yani huwezi kumfananisha na Nicki Minaj, kina Queen Penny, yani wanafanana kweli na hao watu. Kwa hiyo mimi sioni mabadiliko yoyote, nachoona tu kwamba wameamua tu kufanya muziki hivyo, lakini wako vizuri, lakini ladha sio ya kwetu. Sasa umeshakuwa unyamwezi mwingi, wengine wana unyamwezi muonekano mpaka kazi, lakini kuna wengine ni wanyamwezi wa muonekano tu, afu kazi sana tu, yani hapa hapa, alafu unaruka vizuri flavor za zile zile.
And since it's Thursday na tuna throwback, basi sio mbaya tuki throwback kwenye angle zote, pamoja na lile beef kati ya ZB and Sister P, beef la muda mrefu sana, kitambo sana. Vipi kwa sasa hivi, mnawasiliana au beef bado linaendelea?
Sijawasiliana naye muda mrefu, siwezi kuwasiliana naye kwa sababu sio rafiki yangu. Yule sio rafiki yangu yule. Toka kipindi kile tuna bifu, unaweza kuamini bifu yetu mpaka leo haijaisha. Mpaka mnavyoona kama tunapatanishwa ilikuwa ni vini macho tu. Sema wengine tulikuwa hatupendi kuongea. Lakini sasa hivi nimeona nifunguke kwa sababu nimechoka kila siku naulizwa swali moja, swali moja. Mimi yule sio rafiki. Hatuwezi tukawasiliana hata kwa simu. Tukionana wenyewe sometimes salamu ni shida. Hivyo yani. Kwa hiyo ukiniuliza habari zake mimi nitashindwa kuelewa. Alafu mimi sina tatizo, tatizo lipo kwake. Kwa hata mimi inaniuma sana. Salamu za mwisho mimi napenda kumwambia kwamba sisi ni binadamu na kile tulichokuwa tunafanya na hichi tunachoenda kufanya ni kazi, kwamba kama vipi Zile tofauti zetu ziishe, azimalize kwa upande wake ziishe, tuweze kufanya kazi. Huwezi amini mimi na yule mtoto mpaka sasa hivi tumelalia hela, lakini mwenzangu hataki tukazichukue zilipo. Hataki kabisa, lakini mimi na yule mpaka sasa hivi tumelalia hela, mimi nakwambia. Watu kibao washajaribu kutaka kutupatanisha kupitia pesa, kutaka tufanye kazi kupitia pesa, lakini imeshindikana. Kwa hiyo mimi ninachomwambia kama vipi, ajaribu kukunjua. Ajaribu kukunjua, akunje sura, akunjue roho, mambo mengine aweze kwenda, tuweze kufanya kazi ikiwezekana.
Lakini pia speaking of beefs, moja kati ya beef ambalo linazungumziwa sana kuwepo kwenye game ya Bongo Flava ni kati ya Alikiba na Diamond Platnumz. Na leo kupitia Refresh pia Sister P amezungumzia kuhusu beef hili la Alikiba and Diamond Platnumz.
Wale bwana, ngoja niongee tu, wale wote ni wako fresh na kazi wote wanafanya vizuri na wote wanakubalika, ila kila mtu ana nafasi yake. Kiba ana nafasi yake nzuri sana, lakini Platinum ni level nyingine ile. Hivyo yani, short and clear kwamba wote wako vizuri ila wanapishana level, lakini King ni King na Plat ni Plat. But hapo tunatofautisha level tu kidogo.
Nafungua ubongo, natoa fikra za utumwa kichwani. Kipawa chatoka kwa Mola, wala sijatumia ubani. Sister P kupata chati, watu wanadhani rap utani. Rap biashara bwana, ila angalia usipate sala.
Nakupenda pia, nakutaka pia, mwenzio naumia, unanipa machungu moyoni nikikutazama usoni, jinsi ulivyo handsome na data ukitabasamu.
Refresh.